Kuna mtu mmoja, mafundisho haya ni mazito kidogo. Hapa Arusha kuna mtu mmoja alikuwa mkubwa serikalini miaka ya nyuma. Saa hiyo Mungu anataka nitoke kama wana Israeli kutoka Misri, nitoke uende ngazi nyingine. Lazima upitishwe kwenye mitihani. Na ninajua ilikuwa na nyumba moja ya kupangisha. Alafu nadaiwa na kodi. Alafu mtu akaja, nimwombee, ana matatizo magumu, ana attend hospitali zetu za KCMC. Miaka mitatu ana tatizo hilo na mke wake. Nikamwambia labda mje kesho nawaombee, nipeni majina yenu. Nikaenda kukaa kwa Mungu siku kucha. Namuuliza Mungu, Mungu akaniambia ndio, kwa kuwa umekuja kuniuliza tatizo lao hili, walikoseaga hapa, wakamatwa hapa, ikawa hivi na hivi, lakini nitawaponya kwa ajili ya utukufu wangu, kwa sababu umekaa mbele zangu. Kwa hiyo nikangojea kutakucha saa ngapi, yani kama kuku anayetaka kutaga, nangojea. Saa hiyo Mungu anataka kukufundisha namna kutembea katika namna ya kufanya kazi pamoja naye. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 27 28, twajua hakika katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao aliowaita kwa jina lake. Kwa hiyo Mungu akianza ukimpendeza kwenye huduma, anaanza kukufundisha. Kwa akaniambia nitawaponya. Nikamwambia Mungu utawaponya hapo hapo au baadaye? Akanyamaza. Kesho yake wanakuja saa tatu tatu, mimi niko kanisani. Nikamwambia mama, wakipitia pale nyumbani walete haraka. Niko huku. Namwambia Mungu watakuja sasa hivi. Baba usisahau wanakuja. Baba nisaidie, wanakuja. Kidogo nasikia gari nalia ji. Hakuna gari huko, saa hiyo tuna mabaiskeli. Nikajua wamekuja. Nikafungua kamlango ka kanisa. Wakaingia. Ujambo mtumishi? Nikamwambia sijambo, shikamoo, marahaba. Naendeleaje? Bwana asifiwe, amen. Nikakaa, nikaongea nao, nikawaeleza, nikamwambia Mungu anaenda kuwaponya. Lakini tumezunguka sana. Nikamwambia Mungu anaenda kuwaponya. Mnaamini? Hatunaamini. Wakiniangalia masikio yenyewe yamebakia hivi, masikio hayakondagi. Kama kichwa ni kubwa itakuwa kubwa na masikio. Mungu haangalii hiyo shida. Una mavazi au huna, kichwa kimekaaje, umekonda kiasi gani, anaangalia sauti yake umeipoteza au uko nayo. Kaambia Mungu anaenda kuwaponya. Nikawaombea wakapiga magoti, maana ni watu wazima wenye heshima na unajua watu wa serikali wanapoendeshwa gari nakaa kule na driver aje huko. Driver anakaa kwenye gari anasubiri. Nikaomba maneno machache, naambia Baba asante kwa sababu umepitisha uponyaji, pata utukufu kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Kaambia tayari. Hakuna mtu aliyedondoka. Una hakika gani? Si nimelisikia kutoka kwa Mungu. Umenielewa? Wakaondoka, hakuna hata ishara yoyote. Nikamwambia nendeni mtaona. Wakafika nyumbani, wakaenda kazini, jioni wakarudi. Wakiwa nyumbani wakalala. Hakuna ishara. Kufika karibu na asubuhi saa 11, mama ameamka anaenda uani ili ajiandae kwa ajili ya matayarisho ya kazini asubuhi. Lile tatizo lilikuwa la fungus zimekaa namna hii, hawezi kufanya chochote, na ikabomoka lenyewe, pau, likaanguka hapo kama gosi. Akapiga kelele, kamuita mume wake, wakapiga picha. Akasema nimepona. Unajua nilipigiwa simu asubuhi asubuhi, yani saa hiyo ni mtumishi. Sio unajipitaga tu mimi ni mtumishi. Wewe acha watakuita Yesu akitokezea. Oh, mimi ni archbishop. Watakuita, wacha Yesu atokezee. Wakafurahia hapo, wanataka kuja, naambia nendeni kazini bwana. Tutaonana baadaye. Mtumishi, tunatoa taarifa tu tunakuja.
Saa 4 nikaona saa ya break huko kazini wao kunywa chai, wakaja. Ni watu wakubwa. Shu, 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 wakafika. Sasa kanyumba kangu kakupanga. Nikamwambia Mungu, kaa mbinguni usije duniani wanakuletea umbea. Tusaidie ukiwa huko huko. Ninakuambia kwa sababu kuna watu wengi wanakwenda kuponywa jioni ya leo. Hallelujah. Wakaja saa 4 wamefurahi, nami nafurahi. Wananionyesha picha, wananionyesha na ile kitu iliyoanguka wameliweka kwenye likitambaa. Alafu nikasikia ndani yangu furaha ya kilio. Ninacheka lakini nalia. Wao ndio wananiambia mtumishi usilie. Ninalia na nashindwa namwambiaje Yesu. Walipoondoka ndio nikaenda kuanguka madhabahuni pangu nikalia. Nikajikuta nimepata na usingizi huko huko. Akaniambia, kwa kuwa umeniamini kwa haya madogo, utaniona kwa makubwa. Sema amina wewe. Sikiliza nikwambie, unapomtukuza Mungu kwa kile kidogo alichofanya, ndipo unapata sauti ya pili ya kukuhakikishia, maana baada ya kupata hiyo utukufu. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapa. Haleluya. Wakaondoka. Yule baba akasema, ila nimebaki mimi. Nimepooza huku chini. Huu ni mwaka wa 4. Wapi? Huku. Nikampa mkono nikamwambia, baba, leo leo utamuona Mungu. Nasikia kitu nasukuma, leo leo utamuona Mungu. Wakaondoka. Nikamwambia haya. Kaenda kazini jioni wakarudi. Baba amelala usingizi wa kwanza. Ananiambia usingizi afika saa 7 akakuta jamaa hataki kutulia, amesimama kama mtoto mdogo hivi. Ndoa iheshimiwa na watu wote, sema amina wewe. Walipofurahi hivyo, nakwambia ni kama fahamu zao zimechanganywa, sema tutampa nini mtumishi wa Mungu? Tutampa nini? Unajua walichofanya? Waliinuka wakaandika mkataba, wakanipa nyumba mjini. Hapo ICC kwa juu wakanipa nyumba. Sasa mtihani ulikuwa kwangu. Nikafurahi kama bulicheka. Unajua bulicheka kama hujasomaga zamani. Nikafurahi, nikamwambia mama, huyu ndio Mungu. Si nilikwambia mama. Tohara ya rohoni inasaidia sana. Yaani wanadamu wana madhaifu 40,000. Mama kaniambia, lakini baba tuombe. Nikamwambia mambo mengine sio kuomba, ni kushukuru. Mama akanyamaza. Mimi nikiongea na nyamaza. Baadaye ananiambia, lakini baba si tuombe. Nikamwangalia nikasema ni kama mpoteza muujiza ni huyu. Tumepangiwa na siku ya kwenda kusaini tukabidhiwe nyumba. Nikamwambia mama mjini. Alafu wale watu wamesema watatoa gari yao. Si unakumbuka? Nasema watatoa nini? Gari. Sisi tu tunaweka tu mafuta. Nikamwambia mama, Mungu anakaa mbinguni anatuhudumia duniani. Nifurahi unafinda. Nikilala kidogo namsukuma mama, mama tumshukuru Mungu. Mama anambia sasa si ulale, silali. Jamani muujiza una Kutolewa chini kuna shughuli. Ndio maana mtu ukiona amepata eneo la miguu, ameteseka miaka mingapi, alafu anapata kiwanja cha miguu 15 kwa 20, hapa anashuhudia. Wewe ulio na nyumba 5, 10 na magari, unasema sasa hiyo ni nini? Yeye hapa amemalizika, anasema baba asante, baba asante.
Akishuhudia namna hii, na wewe hapa kuhani, roho yako inafurahi, unasema Mungu asante, asante kwa kumtendea haya. Wale ambao hawaelewi wana nyumba 20 za biashara za nini, nasema huyu pastor ana matatizo gani? Miguu 10 kwa 15. Mwenzako hapo ndio ameanza msingi wa kwenda juu na Mungu. Haleluya. Laana inaenda kuondoka. Watu wa miguu 20 kwa 20 hupata maeneo yao, miguu 50 kwa 50, miguu nusu eka, eka moja, kujenga nyumba. Neema ya Mungu ikakufunike na kukupatia hayo katika jina la Yesu. Karibu na asubuhi usingizi ukanijia, nikaona ishara ishara fulani, nikasema shindwa shetani, usipite kwenye huo muujiza. Asubuhi saa 1:30 mama ananiambia kuna mtu amekuja nyumbani. Nani huyo asubuhi? Kuna kutana na bibi yetu moja mcha Mungu, ni mwana maombi mzuri. Akaja akakaa, nikamwambia mama karibu. Hamjambo? Nikamwambia sijambo. Mnaendeleaje? Hatujambo. Nataka kujua anasema nini. Mama mletee chai. Ngoja kwanza baba. Nini? Naomba tuombe. Sema oh, ananiharibia muujiza ni huyu. Kaambia haya omba. Nakaa namna hii. Baba asante. Kaanza kulia kwanza bibi watu. Kamtazama analia nini? Labda watoto wake wamepata shida nini? Au labda anatafuta tutafute hela namna wasaidike nini? Baadaye anambia Mungu ananiambia mtumishi wangu, sio saa yako ya kupokea, sio saa yako ya kupewa nyumba. Nani amemwambia? Ndio maana nilikuwa naona hizo ndoto za ajabu ajabu asubuhi nini. Najua Mungu akisema unasikia rohoni. Nikamwambia mama wewe usilie. Mungu ameniambia nije kukuambia kabla hujachukua hatua. Nikamwambia umekutana na mke wangu? Nikamwambia hapana. Nikamwambia basi mama nimeelewa. Nimefanyaje? Nikamwambia mama tulipewa nyumba huko. Mungu ananiambia ukipokea ni kama unapata utukufu. Mungu ananiambia atakupa ya kwako. Nikamwambia mwambie afanye haraka. Tumekaa kwenye hii mlima tumezunguka muda mrefu. Na ukishaanza kuona namna hiyo katii, miujiza yako inatokea namna hii. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Wale watu nilimwambia Mungu jambo moja, nikamwambia Bwana, kama wewe uishivyo sitaenda kupokea hiyo nyumba. Wewe ni Mungu wa miujiza. Sitaki kwa heshima yao kuja kuwakatili, ila fanya muujiza. Kwa wale watu wakasema basi utakuja lini? Nikamwambia nikipata nafasi nitakuja. Nije kupokea. Nitakuja. Nikamwambia Mungu sitaenda. Na wewe fanya muujiza. Wamenyamazaga kimya mpaka na leo. Mungu alipoona nimetii akaanza kunibariki.